Mtazamaji wa Mpenja TV, ikiwa hivi sasa barani Ulaya ni soko la usajili likiwa wazi, wachezaji wakiweza kutoka timu moja kwenda timu nyingine kwa ajili ya kuweza kuimarisha vikosi hivyo. Klabu ya soka ya Manchester United imemsajili nyota wa timu ya taifa ya Cameroon Andre Onana, mlinda mlango bora kabisa ambaye ameipeleka Inter Milan fainali wakipoteza mbele ya Manchester City katika mchezo uliokuwa ni mzuri na uliovutia kwelikweli. Manchester United baada ya kuachana na David De Gea, goalkeeper ambaye alifanya makubwa akiwa na klabu hiyo, sasa wamemchukua goalkeeper Andre Onana kutokea katika taifa la Cameroon. Mimi ni Steve Champion, nyuma ya kamera yuko Zaisha Mohamed, nipo na Dalton Mgala tukiweza kuzungumzia swala la Andre Onana kujiunga na Manchester United ya pale England. Dalton, habari yako?
Niko vizuri kabisa.
Salama.
Salama kabisa Steve.
Tumeona Manchester wamemnyakua Andre Onana, ulitegemea hili?
Ya, nilitegemea kutokana na aina ya coach ambaye wako naye Erik ten Hag pale Manchester United. Ni aina ya mwalimu ambaye anapenda zaidi, ni muumini sana wa kuanzisha mashambulizi kuanzia eneo la nyuma tunasema. Wanasema play, I mean, builder from the back. Kwa hiyo ni aina ya mwalimu ambaye alikuwa anahitaji zaidi golikipa ambaye angekuwa na uwezo wa kuwa na footwork nzuri sana mguuni. Technical ability aina ya goalkeeper, I mean ya goalkeeper inapaswa kuwa bora sana. Sasa De Gea ni aina ya mchezaji ambaye ni aina ya goalkeeper ambaye footwork yake si nzuri sana. Ni goalkeeper ambaye ni mzuri kwa maana kwenye 1v1 na kucheza crosses na kwenye positioning. Lakini kwa maana ya kumchagua Onana binafsi nilitarajia sana. Na nafikiri mashabiki wa Manchester United bila shaka watajivunia kuwa aina ya golikipa. Kilichobaki ni kusubiri kwa maana ya namna ambavyo sasa watatengeneza combination, kwa maana kuanzia eneo la Onana mwenyewe na eneo la center backs, eneo la midfielders mpaka eneo la mwisho. Yeah.
Tukiangalia safu ya ulinzi ya Manchester United inaundwa na Rafael Varane, lakini pia yupo nahodha, lakini wakati amevuliwa Harry Maguire. Sasa hivi nahodha ni Bruno Fernandes. Katika ulinzi wa kina Luke Shaw. Kwa jinsi ambavyo anavyocheza Andre Onana, ataweza kumesh na walinzi hao, kwa sababu ukianziwa mpira nyuma lazima mlinzi nao pia uweze kucheza vizuri kama ambavyo kipa amekuanzia.
Nafikiri demand kubwa sana ambayo yuko nayo Erik ten Hag, coach wa Manchester United, ni kubwa sana, na mashabiki wa Manchester United wanahitaji mabadiliko kila wakati, wamekuwa wakipiga kelele kwa maana timu inayokuwa imepoteza matokeo. Sasa kwa maana ya kuwa na uwezo au let's say tuseme kwa maana ya Onana mwenyewe kuwa na uwezo wa kucheza na wale ma center back wote, mini Varane, lakini pia na Martinez, au itategemea wakati mwingine anaweza kaanza na upande, akaanza na kwenye build up, akaanza na Luke Shaw, lakini pia eneo la midfield tunafahamu kuna Casemiro, lakini pia tuna mtu kama Bruno Fernandes. Sasa lakini pia usimsahau mtu kama Fred. Sasa nafikiri kazi kubwa sana kwa mwalimu Erik ten Hag ni kuweka hiyo pressure, kwa maana ya kuambia zaidi wachezaji wale ma center back wa katikati, kwa maana ya Varane na wenzake wote kina Martinez, kwamba ni namna gani ambavyo yeye anahitaji timu icheze, na always vitu vyote huwa vinaanzia mazoezini. Sasa ukimwangalia Onana akiwa na mpira yuko yani composure yake au utulivu ni wa hali ya juu sana. Sasa the way yeye mwenyewe ambavyo amekuwa akianzisha mashambulizi imekuwa ikiwapa uhuru, kwa maana hata midfielders kuweza kusogea eneo la katikati, kwa maana ya kuomba pass kutoka kupita kwa Onana. Sasa ukiangalia Manchester United wanapocheza sometime, wakati msimu uliopita kama msimu miwili nyuma, De Gea mwenyewe alikuwa akiwa anaanzisha mashambulizi, whether alikuwa anaangalia maybe kumwangalia Freeman, whether Bruno Fernandes au let's say Casemiro. Sasa wakati huo unakuta gap kati ya Casemiro, Martinez na amini na Na Luke Shaw, lakini pia upande wa kulia kuna Wan Bissaka. Ilikuwa hakuna combination nzuri sana kwa sababu body posture mara nyingi wale defenders wote kwenye body posture, kwa maana maumbo yao au miili yao kukaa katika shape sahihi ili waweze kupokea mpira, hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa pengine inawezekana mwalimu Erik ten Hag alikuwa anaamini zaidi kwamba De Gea ndo amekuwa challenge. Yes, sometime De Gea alikuwa anampasia mchezaji, let's say kama ni center back, kama ni Varane au Casemiro, wakati huo Casemiro anakuwa hayuko kwenye utayari. Sasa ukiwa inaye goalkeeper ambaye anajua namna ya kuwasoma defenders wake na wachezaji wote kwa ujumla kwenye block zote tatu, kwa maana mid, low na high, kwa pale unatarajia kuona kwamba kwenye build up inawezekana nisianze na Varane kama hayuko kwenye position sahihi. Kwa kazi yake kubwa sana Onana, ambacho miongoni mwa vitu ambavyo Onana amejaliwa ni pamoja na kuwa na vision, kwa maana ya kuona mbali, kumwangalia free man. It's whether anaweza kama amemuona Bruno Fernandes au amemuona Anthony Martial, lakini pia inawezekana akawa amemuona Rashford, kwamba Rashford kwa namna ambavyo ninavyojua ana uwezo wa kukimbia. Kwa Rashford akiweza kukimbia nyuma ya center back wa timu pinzani, mimi inakuwa rahisi zaidi kuweza kupiga high ball na kumfikia yule mchezaji, kitu ambacho De Gea alikuwa hana, lakini kwa Onana nafikiri anacho, na ni mtu ambaye amejaliwa sana. Communication yake ni nzuri sana, confidence ni kubwa sana. Kwa nafikiri mashabiki wa Manchester United watarajie makubwa kutoka kwa Onana. Kilichobaki tu ni kutengeneza hiyo link up play, kwa maana hiyo combination kuanzia kwa goalkeeper, kwa Onana mwenyewe ambaye amejaliwa kuwa sweeper mzuri, na wale ma center back wote, kama wote wakiwa tayari, naamini hata mwalimu Erik ten Hag, naamini msimu ujao inawezekana kama hawa ma center back waliopo hawatampa ushirikiano, haamini hawata perform vile ambavyo anataka, kwa sababu always anaanzia kubuild from the back. Naamini coach Erik ten Hag inawezekana akatafuta mbadala wa hawa defenders ambao kama hawata perform vyema.
Mbali na kuwa sweeper na kuweza kucheza mpira vizuri kwa mguu, ligi kuu ya England ni moja kati ya ligi ngumu duniani na yamekuwa akifungwa magoli ambayo wakati mwingine hata huwezi kudhania kwamba inaweza ikawezekana ikawa ni goli. Ukiangalia uwezo wa Andre Onana, mbali na kuwa sweeper, anaweza kwenda na kasi ya ligi kuu ya England EPL.
Ligi kuu ya England bahati nzuri sana ni aina ya ligi ambayo yenyewe mara nyingi tunasema pressing huwa ni ya hali ya juu sana. Wachezaji karibia timu zote barani, pale nchini England kwa kiasi kubwa sana wao wamekuwa wakiamini zaidi sana kwenye pressing, na pressing yao wanavyofanya pengine ni tofauti na ligi nyingine kama La Liga, Bundesliga na ligi nyingine, kwa sababu ligi kuu ya Uingereza ni aina ya ligi ambayo inamhitaji mchezaji ambaye ana speed sana. Wachezaji wanakimbia kwa kiasi kikubwa sana, especially kama team ikiwa imepoteza mpira. Kwa hiyo kwenye pressing mara nyingi huwa tunasema kama defender akimpasia mpira goalkeeper, huwa tunaamini zaidi kwamba goalkeeper anapaswa kuwa comfortable zaidi na mpira. Technical ability yake, maana uwezo kiufundi awe mzuri sana, lakini pia na uwezo wa kuwa na tactical awareness, kwa maana kutafsiri mbinu za mwalimu, kwamba in case hata team opponent wakiwa, I mean opponent team kama wakiwa hawako kwenye shape sahihi, kwa hiyo maana goalkeeper ndo mtu wa kwanza kuweza kuscan, kuwa na hiyo vision ya kuona hilo gap wapi ambapo wanaweza kapeleka mpira, kwa maana ya kumwangalia yule free man. Kwa hiyo naamini zaidi kwamba kwa maana ligi ya Uingereza ilivyo, nafikiri mwalimu always Erik ten Hag atakuwa ameshawatengeneza wachezaji wake, kwa maana kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza akaanza kucheza kuanzia nyuma. Na bahati nzuri sana na mtu aina ya Martinez, ambaye Martinez ni aina defenders ambaye anajiamini na hata akiwa kwenye pressure always amekuwa akiperform vyema. Kwa hiyo naamini kwa maana kumwangalia Onana, lakini pia na Martinez, naamini ni, lakini pia na Luke Shaw upande wa kushoto. Naamini Wan Bissaka simuamini sana, especially hasa akiwa akifanyiwa pressing. Kwa hiyo kwa maana hao wachezaji watatu wote ambao nimezungumza, Onana, lakini pia Varane, I mean, na Luke Shaw mwenyewe pamoja na Martinez, na ina mabeki ambao wachezaji ambao hata wakirudishiwa pass, wakipewa back pass, naamini zaidi wanakuwa comfortable. Kwa hiyo naamini kwa maana ya Onana mwenyewe, the way ambavyo amekuwa kiongozi mzuri sana, kwa sababu yeye ndiyo Anayeona ule ukuta, kwa maana ya kuangalia wale wachezaji wote wale wanne, amini wale wa nyuma. Kwa hiyo yeye as long as najua kabisa ni he's a leader na ana command, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi zaidi kwa goalkeeper ni kuwa na command, yani kuwa na ile lugha ya mamlaka, ile kauli ya mamlaka, lakini pia na kucheza under pressure. Goalkeeper kwa sasa anapaswa kucheza under pressure. Kwa hiyo naamini Onana ni miongoni mwa goalkeeper ambao nafikiri wanaenda kuleta impact kubwa sana, pamoja japokuwa kuna changamoto nyingine ambazo mwalimu Erik ten Hag amekuwa akipambana nazo, especially kwenye eneo la midfield.
Shukran sana.
Yeah, shukran pia.
Haya, sawa. Ni mazungumzo yangu pamoja na Dalton Mgala akiweza kuzungumzia uwezo wa goalkeeper Andrew Onana kutoka nchini Cameroon ambaye amejiunga na klabu ya Manchester United ya pale Manchester, Uingereza. Lakini Manchester wana struggle kwa ajili ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England tangu aondoke Sir Alex Ferguson. Wamepita makocha wengi sana. Alipita David Moyes, akaja Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ryan Giggs mwenyewe pia alipita pale, lakini hakuna kocha hata mmoja ambaye aliweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England. Taji hili limekuwa likisakwa kwa muda mrefu sana tangu ondoke mzee Sir Alex Ferguson. Je, Onana atakwenda kuisaidia Manchester kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England, ambaye Onana alianzia Barcelona, baadaye Ajax, Inter Milan, wakati yuko Manchester United. Mimi ni Steven Champion, nyuma ya kamera yuko Zaisha Mohamed. Shukran sana kwa yeye ambaye umekuwa ukiendelea kufuatilia Mpenja TV katika Instagram kama Mpenja TV, lakini pia YouTube kama Mpenja TV. Endelea kusubscribe. Asante, chao.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.